Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alazim alminna walhamdu miftahun libabil janna walhamdu mujibu almazidi fil ata wa man yudawim yankashif lahu alghita fakam lirabbi min ayadin wa ni'am sabighatin ala alwara mahdha alkaram wa a'zamu an-ni'mati hadiyu alkhalqi lidinihi alislami dini alhaqi فأرسل المختار ختم الأنبياء ومنبع الأسرار مصدر الضياء فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة صلى عليك الله يا مختار ما جن ليل أو بدا نهار. Hadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa kanuni ya muda ulivyokwenda na watu wengi unawaona wanakuwa sasa wanalazimisha, na ikiwa wanalazimisha kwa maana ya kwamba wanaishia kusikia tu, sio kusikiliza. Hapa nyote naona mnasikia tu, tena hamusikilizi. Sasa tusije tukakutieni madhambini, maanake mabwana, unaweza ukafanya jambo badala ya watu kuwapatisha thawabu ukaanza kuwatia madhambi. Kanuni ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni minalladhina yastami'una alqawla, sio yasmauna. Si nafahamika mashekhe? Ikiwa utawapeleka watu tena wawe yasmauna, unawatia katika madhambi, sababu maneno ya Mwenyezi Mungu yasikilizwe na mtu angalie katika maneno haya, mimi hapa ni kwangu, nikapatumie. Sasa mtanuia radhi kwa sababu nimeambiwa niseme, lakini kwa sababu ni kanuni ya wenye hafla ndo amenipa, ila kwa muda huu sio wa kusema tena, kwa sababu mtafanya nini? Mtanisikia, hamtonisikiliza. Si nimefahamika? Sasa wacha niende hivyo hivyo, kwa sababu ni amri nimepewa nisimame, wacha niende hivyo hivyo. Lakini Waislamu tutahadharini, hasa zama za leo tumekuwa ni watu tunasikia hatusikilizi. Hapa ni hatari kidogo hapa inaposemwa kasema Allahu, alafu mtu hata hashtuki, hata mwili wake hata unywele mmoja hausimami kusema eh. Wenzetu walikuwa wanaathirika na kibla tu. Kuna yule bwana mmoja alipita kiblani tu, ile imamu anaswalisha katika mihrabu, ile aya ikasomwa wa fi samai rizqukum wama tuadun fawarabbi samai wal ardi innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun. Yule bwana akasema, ya Rabbi, unaapa mpaka wewe unaapa, nani kakupinga? Akadondoka yule bwana. Alikuwa anafanya nini yule? Anasikiliza. Sisi leo tunasikia, ndo ugonjwa wetu hapo umekuwa. Ndo maneno yamesemwa mengi hapa, tumesikia au tumesikiliza? Na mimi sasa nisingie katika uwanja huo. Alimamu Al-Busiri kasema katika maneno yake, warakhau yu'dhil anama ghalau, raha ikizidi. Ndo nasema hivi mabwana, mimi ndo nasema yangu haya, ndo mawaidha yangu atakuwa haya. Raha ikizidi huwaudhi wanadamu, na ni kweli. Hivi Sheikh Nasir, ukipewa sinia nzima ya pilau hutovimbewa wewe? Na ulipokuwa unapewa mwanzo usilionea raha, ulicheka tamu, lakini mwisho wake imekuwa nini? Kumaudhiko. Hivyo tumesomewa hapa kisa cha Israi na Miraji, tumesomewa hapa, na hiki kisa kama alivyosema ndugu yangu ni kisa kinahitaji miezi kielezwe, sio cha kusomwa sardi hivi tunavyosoma hivi.
Kwa zama za leo mabwana, lazima ukisoma kitu watu wapate na falsafa yake, kulikusudiwa nini? Ndio maana nikasema leo tumekuwa ni watu tunafanya nini? Tunasikia, hatusikilizi. Hiki kiswa hiki kina mambo mengi mno, mengi sana, lakini kuna vipenyenye kila mmoja vinamgusa, kila mmoja, awe ni baba, awe ni mke, awe ni mtoto, mfanya biashara, awe ni mtu si mchimba madini, kila mmoja, mpaka shehe, mashehe wamo wanaguswa. Si kuna sehemu pale alipita Bwana Mtume Muhammad akawakuta watu tuqrabu shifahuhum bimaqarida hadidiya, akawapita watu ndimi zao hukatwa kwa mikasi ya chuma. Kullama quridat adat kama kana, kila inapokatwa hurudi kama ilivyokuwa. Yani kazi yao ni hiyo tu, anatoa ulimi unakatwa, unakatwa, ndo kazi hiyo. Hawapumzishwi katika hilo. Hili likamshangaza Bwana Mtume Muhammad, akamuuliza Saidina Jibril, hawa nao ni watu gani hawa? Mabwana, kuna watu ndo wanaishi hivyo, yani ukishakufa wewe, hii kwa sababu ni habari ambazo kwamba zitakuja mbele, itibara bima yakun, zitakuja mbele. Ukifa baba, adhabu yako ni hiyo. Kama ambavyo ukifa we mfitinishaji una kazi kaburini. Yani watu wamegombana, watu wamechukiana, sababu ni wewe. Allahu akbar, adhabu kubwa unayo. Kwa sababu katika kitu kibaya duniani ni watu kutokusema, dua hazijibiwi, riziki hazitoki, watu hawafahamu, kila kitu kinakuwa ni balaa duniani sababu ya fitina. Ndio maana nini Bwana Mtume akasema alfitnatu naima laana Allahu man aiqadhaha, fitina imelala, amtwange laana Mwenyezi Mungu atakayezindua. Sasa leo ndo tunaishi hivyo, hata mashehe wamo. Labda ndio kile kipande changu hicho, nikae chini. Akauliza Saidina Rasulullah kumuuliza Bwana Mtume Muhammad, hawa ni watu gani? Sema haulai khutabaul fitna, hawa ni makhatibu wa fitinishaji. Wanasema maneno, ndugu wanachukiana, mke na mume wanachukiana, ndugu hawasemeshani, Waislamu inakuwa ni kuchukiana, wanatamaniana mabaya. Ndio maana leo mnasoma kila msomavyo mko vile vile, soma dua mpaka ubani, inakuwa kama mtu kawekwa sijui wapi. Ni kitu kidogo tu, islahul qalbi. Sasa hata mashehe wanaosema haya maneno wanayasemaje? Wanakusudia nini katika maneno? Je, haya wanaoyasema jamii salimike au jamii dhurike? Sasa hiki kiswa kina mazingatio makubwa mno. Hapo tu fitina leo, watu wamekuwa wanagombana, watu wamekuwa hawaelewani, bali kibaya zaidi watu wamekuwa leo wanaishi kumtafuta mtu anateleza wapi. Mabwana, nitakuleteni maiki mzungumze nyinyi mnaocheka. Nitakuleteni hii maiki mzungumze nyinyi. Ndio nimesema sasa hivi wanafanya nini hao? Hawafanyi nini? Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh Ismail. Haya.